Hello guys, welcome back into Van TV Media and Led J TV. Guys, niko maeneo ya Magongo na nimpatana hapa na mama mmoja na ako na disabled child. So nataka tupige naye story kiasi manze. Kuna story nataka share hapo. Atuelezee mambo gani anayoyapitia kuhusu kumraise huyu mtoto. Sababu unajua watu wenye wanaishi na disabled ni children's nini, wana mambo mengi ya kupitia, kama labda kuna msaada amewahi pata kwa serikali ama kuna msaada yoyote anahitaji, kuna ugumu wote anapitia, aweze kutuelezea. Jambo mama.
Jambo.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Ndomtila Maida.
Ndomtila Maida. Je, huyu ni mtoto wako?
Eh, huyu ni mtoto wangu.
Ako na miaka ngapi?
Sasa ako na miaka 9.
Miaka 9.
Mimi kwanza siwezi kufanya kazi kwa sababu yake, na huwa anahitaji pampers, anatumia dawa, madawa na dawa. Kuna dawa inaitwa Epilim syrup, huwa chupa moja ni 2,000 na anatakikana 2 kwa mwezi. Saa ingine huwa na changamoto, nampeleka hospitali kliniki, saa ile anaanguka ile kifafa anasimia maoxygen kule ndio inalia. Zingine naweza kumpeleka kutoka asubuhi, ikifika jioni nalipa kama 3,000 kwa huyu mtoto. Na pia mimi kama mzazi wake hakuna msaada wote napata. Mtoto kama huyu vile unamuona ni msichana, ana hips, anatumia kila siku pampers karibu 4 ama 5, na pampers moja ni 100. Na mimi hakuna msaada wote napata kwa serikali. Na najaribu kutembea tembea huko kwa mambunge, kwa ma MCA, na hakuna msaada wote napata. Mimi sasa kama napata kipatiwa kidogo, naenda na yeye namuweka pale kando, kwa sababu mimi nilimpeleka kama shule ya Port Reitz ikashindikana kwa sababu ya kifafa. Kwa vile unamuona hawezi kuachiwa mtu kwa sababu huwa ana mental radiation, wacha ile kifafa yake. So ni wasimu, huyu mtoto ni wasimu, na pia hawezi kuongea, hawezi kutembea. Ni changamoto. Sasa saa zile naenda naye, labda niende na wheelchair nimfunge hapo, lakini pia ni changamoto kubwa kwa sababu mimi si yeye peke yake, niko na watoto wanne. Wa kwanza ako form 4 na wa pili ako class 5, wa tatu ambao ni mtoto wangu ametokezewa kuwa na kansa. Yeye kwa mwezi anatumia dawa za 5,200, na nikiongezea huyu matibabu yao peke yake, kama hakuna chakula, hakuna pampers, nahitajika karibu 10,500, na saa hiyo mimi sifanyi kazi.
Huyu mtoto tuseme huyu venye yuko hivi sahii, alizaliwa akiwa na hivyo ama huu ugonjwa ulimpata akiwa ako na umri mkubwa?
Alizaliwa hivyo.
Alafu sasa umesema uko na mtoto mwingine yuko, umesema uko na kansa?
Eh, ako na kansa.
Sasa una survive vipi na babao yuko?
Baba yao huko, lakini hana kibarua, ni ile kuzunguka kutafuta kibarua hana. Ni kazi za mijengo kama hapa Mombasa sasa hivi barua hakuna.
We, guys, mambo anapitia ni magumu sana. Kama uko hapo labda ni kesi unaweza kusaidia hapo kuweka support hapo. Kuna namba yake nitaweka hapo kwa description hapo, at least umsaidie kwa sababu anasema ako na mtoto ambaye anafanya ako na ugonjwa wa kansa, anatumia almost 5000 kwa madawa.
Ule mtoto box yake moja, box moja ya mtoto hiyo ni ile nikikatiwa nusu, lakini ile box ya hiyo ndawa ni 7,000 box yake ya ndawa ya huyo mtoto. So nilienda nikaongea na chemist inaitwa Pfizer. Kenda Makadara chemist, box yenyewe hawezi toa, wanatoa Pfizer ndio walikubali kwa sababu waliona huyu wakakubali kuwa anatolea nusu, so nikachukua nusu. Kwa hivyo ile box yake ya huyu mtoto ni 7,000 na ya kupaka ni 1,800 na ya mdomo ni 850 kwa sababu imechipukia kwa mdomo, hata imeingia ni kama skin cancer.
Ehe. Alafu labda kuna shirika lolote ambalo linashughulika na watoto walemavu ama watu walemavu, je, umeilifikia ukaomba msaada huko?
Mimi sasa hakuna shirika yote mimi nimepata, kwa sababu mimi huwa saa ingine tunazunguka mimi tu nazunguka huku kwa maofisi hizi kama ma MP, nazunguka kwa kama ni kansara. Sasa mimi huwa tu nafanya kuwacha makaratasi pale na hakuna msaada wote napata. Wananiambia, wananipigia simu, sioni msaada wote.
Hata.
Msaada wote kwa maofisi yote ya wabunge, makansela, hujapata msaada hata kidogo?
Mimi sijapata msaada wote kwa zile mandawa, sijapata msaada wote. Hata nilikuwa nasema kama sisi watu walemavu unaweza kupata. Mimi niko na kijana ako form 4. Nilikuwa hata naomba, saa zingine unapata wanashughulikia wale physically, lakini sisi tuko nao watoto walemavu hatuangaliwi. Unaenda kwa bursary unaona wale wanapewa kipaumbele, wale physical, na wengine wao ni mguu ina limbu kidogo ambapo yeye anaweza kufanya kazi. La sisi kama wamama sisi hatufanyi kazi, hatutambuliwi. Hakuna mali walemavu sisi watoto tuko na watoto walemavu wao wazazi tunatambuliwa, tuko na ma CV. Kuna tofauti ya CV na wale wengine. Sisi ma CV sana unakuwa watoto ni hawa wanataka pampers, mandawa, kila kitu. Tunaomba sisi kama wazazi, kwa sababu siko peke yangu hapa Magongo, hao watoto tuangaliwe, kwa sababu wengine wanakufa. Hii mwaka imepita niko kwa kikundi inaitwa Magongo Disabled, tuko na group ya hiyo kikundi, lakini tumezika watoto karibu 6 hapa Magongo, kwa sababu sasa kama asipokunywa hii dawa huyu mtoto anakaa kwa sababu hiyo mandawa, asipokunywa anakufa. Na watoto wanakufa kifo ambao si yao kwa sababu ya ukosefu ya pesa za hizo mandawa, pampers hatuna. Hata kama ni mama uko na mzee anakukimbia anakuacha, maana hata yeye majukumu ni mingi na akai na wewe sasa muwezi kukaa vizuri. Kwa sababu sasa unaweza kuamkia ule mtoto ameanza kukauka na hakuna hata shilingi kwa hiyo nyumba. So ule mzee utafanyaje? Baadaye ni kwenda anakuachia, utafanyaje?
Huyu mtoto mwenye yuko form 4, yuko hali yake iko sawa kiafya nini nini?
Ule ako form 4 ako sawa.
Sasa na huyu mmoja ndo ako na kansa na sasa na huyu.
Kuna ule ako class 5 lakini huwa yeye anachanganyikiwa. Unajua unaweza kumtuma sabuni akalete chumvi. Kwa hivyo mtoto wangu ule mzuri ni ule mmoja tu ako form 4.
Alafu mambo na maombi pia umefuatilia fuatilia pia.
Nimetembea kwa maombi sana.
Sasa guys, this is the story manze, story inasikitisha pale. Sasa kama in case unaweza kuwa uko hapo na hii story imekuwa touching kwako sana na ungependa kusupport, ungependa kutia mchango wako hapo, kuna hapo kwa description, pia hapo kwa screen nimeweza kuweka namba yake ya simu hapo kwa on your left hapo. Hiyo namba yenye iko hapo ya simu ni namba yake. Unaweza ingia hapo labda kwa M-Pesa, umtumanie kitu ili aweze kuwanunulia watoto wake madawa. Ametuelezea mtoto mmoja ako na ugonjwa wa cancer, skin cancer. Ako na skin cancer.
Skin cancer.
Kila siku anatumia 5000 nini madawa ya kwa siku
Kwa siku nakwambia hizo madawa ile box moja ni 7,000.
7,000.
Na kwa mwezi vile nikao ni kwa sababu nafanya kumpa kiwango si kile kwa sababu ya shida. Sasa zote zinakuwa kama box ni 7,000, ile ndawa moja ni 1,800 na ya mdomo 850. Sasa huwa naenda nampa kiwango si ile. Ndio maana sasa hiyo kiwango yenye nampa kwa uwezo wangu ndio inaingia 5,200. Lakini ukimpa kwa kiwango chake hiyo so mandawa zinatoto 9,500.
No.
Ule ni na huyu naye ndawa zake zote kiwango chake. Uki Epilim syrup chupa 2 4,000 plus Penomba, Tegretol na Herido na Benisol. Zote nikicalculate kama mamake na ni 7,500.
So guys, unaweza enda hapo kwa M-Pesa hapo, kwa M-Pesa kwa hiyo namba yenye nimeweka hapo kwa screen, at least umsupport manze, umsupport kwa sababu hii story yake ni touching sana na inahuzunisha sana mtu kukaa na watoto wenye labda wagonjwa ama nini, pia inakufeel. Sasa in case kama unaweza kuwa uko na kitu, unaweza tuma hapo kwa M-Pesa at least aweze kununulia watoto madawa na pia aweze kupata chakula, kwa sababu anasema pia yuko kazi na pia mzee wake anafanya kazi ya kibarua. So guys, unaweza enda hapo na itakuwa vizuri sana ukisaidia. Leo ni mimi, kesho ni wewe, kwa kuomba usaidizi. Asante sana mama kwa kuelezea story yako na natumai watazamaji wetu wataingilia na pia utapata msaada. Kwa pale penye ametuma applications pale kwa serikali, please nawaomba muweze kuliingilia hili jambo, huyu mama wetu aweze kupata ripoti kamili ili aweze kununua madawa.